Hautakuwa yule yule tena.
Ndugu zanguni, kidogo kidogo kuna baadhi ya maneno ambayo ninafahamu katika hiyo nyimbo, kwa sababu kuna kipindi nilikuwa na rafiki zangu wa Zaire walikuwa wanajua hiyo nyimbo. Muzina litata eli mwana eli kolonsa, maana yake ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Emmanuel. Emmanuel. Sasa kuna baadhi ya maneno yanasema nkombo ya Nzambe ezali monene. Maana zaidi wao ukisema nkombo maana yake ni jina. Kwa hiyo nkombo ya Nzambe ezali monene maana yake jina la Mungu ni kubwa. Umeona eh? Nkombo ya Nzambe ezali sabiso. Nkombo ya Nzambe ezali sabiso. Jina la Mungu linatusaidia. Umeona eh? Soki olingiko yemba. Soki olingiko yemba. Kama unapenda kuimba, yembela Nzambe, muimbie Mungu.
Bwana mkubwa, tuambie kama ni kweli aliyosema.
Ni kweli amepatia kwamba jina la Mungu ni kubwa.
Ehe.
Yembela Nzambe nayo imbia Mungu wako. Jina la Mungu ni kubwa, yuko sahihi kabisa.
Na tuingine tuneno tungine tafsiri tungine. Tunapoimba mule anaposema mzina kibaba kimwana maana
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Muzina litata li Mwana na lipepe Santo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Eleki monene ni kubwa.
mwambie wenzako basi acha dini. Ndio maana faida, ndio faida ya kanisa la Mtume Paulo. Wimbo unaomtukuza Mungu, hakuna muda wa kutunga. Sisi ni gereda. Tunaswaga. Nyie mnatunga huko, madhabahuni tunaswaga, jamaa anashuka, maajabu, miujiza, uponyaji, ishara, miujiza, ukombozi katika jina la Yesu Nazareth. You are free.
Mimi nasema pale pale tu. Wewe twende ndugu yangu.
Tafsiria huo wimbo anaweza. Maana yake ni nini? Kuna mzee hapa anabariki.
Sala Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi, kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2 na dakika 25.